Mtazamaji, kulikuwa na vurugu mjini Rongo siku moja kabla ya uchaguzi wa mashinani wa chama cha ODM baada ya mirengo miwili inayounga mkono chama kuzozana. Ilichukua hatua ya mbunge wa Rongo Paul Abuor na maafisa wa polisi kutuliza hali na kutaka zoezi la amani hapo kesho lifanyike. Haya yanajiri huku chama cha ODM kikitarajiwa kuandaa uchaguzi wa viongozi wao mashinani katika kaunti zote 47 hapo kesho. Margaret Kimathi sasa anaarifu.
Wakiwa wamejihami tayari kwa makabiliano, makundi haya mawili yalishambuliana. Mguu ni ponye. Vurugu hizi zinaletwa na mzozo kati ya wabunge, gavana wa kaunti hiyo na wawakilishi wadi. Wafanyabiashara walilazimika kufunga biashara zao kutokana na vurugu hizi ambazo zilidumu kwa masaa 2.
The business are closed because of two people and they are because of their interest. In Rongo Town now we have two ODM office. So we don't know which one is which, which one is the real ODM office and which one is which.
This difference between the governor and all other elected leaders, especially the members of county assembly and the members of parliament, is going to interfere heavily and greatly with our ODM party primaries that is scheduled on Wednesday.
Ilichukua hatua ya maafisa wa polisi na mbunge wa Rongo Paul Abuor kutuliza hali na kutaka uchaguzi wa amani ufanyike hapo kesho.
I'm urging our people to act with a lot of restraint, even if they're being provoked, and I'm pleading for a very peaceful election exercise.
As a government, we will not tolerate people walking with stones, pangas. No, we will not tolerate that one. That's why I'm saying that tomorrow we'll deploy adequately to ensure that the people of Rongo are peaceful or they conduct their businesses. Those who will not be going for voting, they conduct their business peacefully.
Wanasema hao ni members wa ODM Nandi.
Hata hivyo, baadhi ya wanachama wa ODM katika kaunti ya Nandi wametaka uchaguzi huo uhairishwe kwa msingi kuwa maandalizi ya uchaguzi huo mashinani haujaendeshwa vyema.
How comes mtu mmoja anakuwa returning officer, yeye ana coordinate uchaguzi, yeye ni presiding officer na yeye ndio kila kitu?
Kila mtu sahi is a lover of ODM.
Yes.
Except of these few disgruntled elements who are ready to finish ODM.
Viongozi wanaoegemea mrengo wa ODM kaunti ya Nairobi wamekitaka chama cha ODM kuendesha uchaguzi wa chama hicho mashinani kwa njia ya haki na uwazi. Haya yalizungumzwa kwenye kongamano lililowaleta pamoja wanachama wa ODM kutathmini namna zoezi hilo litakavyoendeshwa siku ya Jumatano.
Kesho tuko na kura ya grassroots elections. Yes. Tuko tayari sisi, mnatuona. Chama cha ODM ndio hiki hapa. Kama kuna mtu anaweza marshal watu kama hawa delegates, marshal tuone.
Kuna wale wameletwa kama ROs ambao wamepeanwa na mtu binafsi, haikupeanwa na National Election Board. Na mimi nataka kumwambia chairperson wa Election Board, Madam Awita, afanye uchaguzi wa haki na huru.
Haya yanajiri huku wanachama wa chama cha ODM katika kaunti ya Homa Bay wakitoa wito wa kufanyika kwa chaguzi za amani kote nchini. Margaret Kimathi, NTV.